Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wa fainali ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Algeria, basi ni mchezo mkubwa ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, kwa sababu mchezo wa kwanza ulishachezwa katika dimba la Mkapa na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia Yanga wameweza kuweka historia ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza, na historia hii wameweza kuiandika na wameweza kufunga katika mchezo mmoja, na wameweza kupata ushindi katika mchezo mmoja wa fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo Mtanzania, umeweza kujivunia kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukionyesha katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kufika fainali na kufa kiume, kwa sababu Yanga wameweza kufa kiume bwana. Enda eneo la kucomment hapo, ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Alafu like video hii kama ni Mtanzania umeweza kujivunia hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya. Ifahamike Yanga Sports Club siku ya leo waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia nyingi, ambapo Yanga katika kipindi cha kwanza dakika ya 7 kupitia kwa Jumaa Shabani Sodaya Bemba aliweza kuiandikia Yanga bao la ushindi, bao kwa mkwaju wa penati. Hii ni mara baada ya mchezaji anayofahamika kwa jina Kennedy Musonda kuweza kuchezewa rafu ndani ya box, kwa hiyo mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, lakini Yanga wakaendelea kuisaka klabu ya soka USM Alger, lakini bahati haikuwa kwao mpaka half time. Katika kipindi cha pili USM Alger waliweza kupata mkwaju wa penati, ambapo mkwaju huu ulipigwa na Zinedine Belaidi, lakini Djigui Diarra miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuibuka nyota katika mchezo huu na kuonyesha kipaji cha hali ya juu. Basi kwa upande mwingine mchezaji Zinedine Belaidi akaweza kupiga mkwaju wa penati, lakini mdaka mishale Djigui Diarra akaweza kuisevu penati hiyo, na Yanga Sports Club wakaendelea kuisakama na kulisakama lango la klabu ya soka ya USM Alger, lakini bahati haikuwa kwao, ambapo tumeshuhudia Yanga imeweza kutawala mchezo kwa asilimia 54 huku USM Alger wao waliweza kuutawala mchezo kwa asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga walikuwa bora sana katika kila maeneo ndani ya uwanja. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi huu wa bao 1-0, aggregate imesoma goli 2-2, ambapo Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika dimba la Mkapa, Yanga yeye aliruhusu magoli mengi, yani Yanga aliweza kuruhusu goli 2 nyumbani. Kwa hiyo ushindi wa USM Alger katika ardhi ya Tanzania umeweza kumfanya kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio timu ya kwanza kutokea Algeria kuweza kutoa ubingwa huu mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuifunga klabu ya soka Yanga, ambapo aggregate imeweza kusoma goli 2-2, lakini yeye USM Alger ana advantage ya kushinda goli nyingi ugenini, ambapo yeye alifunga magoli 2 huku Yanga yeye akifunga goli 1. Sasa baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti mwenyewe, kisha kwa chini akaandika tumefarijika. Haikuishia hapo, posti iliyofuatia basi kwa upande mwingine ndugu Ahmed Ally akaweza kuwa posti mabingwa wa kombe la shirikisho kwa sasa barani Afrika ambao ni USM Alger, alafu kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: wamejitahidi nini? Wamekufa kiume gani? Wamepambana kitu gani? Hapa ni Ahmed Ally akiwauliza wale wote wanaosema kwamba Yanga imekufa kiume, Yanga wamepambana, Yanga wamejitahidi. Kwa hiyo Ahmed anauliza wamejitahidi nini? Wamekufa kiume gani? Wamepambana kitu gani? Alafu akamalizia na kusema hivi, yani kufungwa na timu ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye ligi yao ni kujitahidi. Kufungwa na timu ambayo kwenye mechi 21 za ligi kashinda 9 tu, hiyo ni timu ya kujisifu eti tumepambana. Kufungwa na timu ambayo ni ngeni kwenye mashindano ya Afrika ni kufa kiume. Hapo Wameambulia fedhea tu, wamecheza na timu waliolingana nayo, hakuna cha kujitahidi. Huyo ni Ahmed Ally akiwachana Yanga kwamba hakuna cha kujitahidi. Lakini kupitia meneja wa kikosi chekundu wa Msimbazi Patrick Rweyemamu akaweza kucomment kwa chini na kuandika hivi, yani unataka kusemaje meneja? Ahmed akamjibu wamecheza na Dodoma Jiji, hapa akimaanisha kwamba Yanga imecheza na Dodoma Jiji ya nchini kule Algeria. Kama ni mwana Simba mwana Yanga, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed, nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.